Msikilizaji popote ulipo, karibu kwa habari zetu za sasa. Leo tumekita kambi katika boma moja Sokomoko Naitiri, boma ambalo ni la mwalimu Jean Evans Lumbasi aliyefariki kifo cha kustaajabisha sana. Nakutana na mwanakijiji mmoja ambaye yeye pia amejawa na wasiwasi na kiwewe ambacho kimemwacha kinywa wazi, amekosa kujua kifo hiki kilianzia wapi. Yes, mpenzi msikilizaji, hujambo?
Sijambo. Si tungependa kuanza kusema kuwa sisi tulikuwa na huzuni hata ndio wenye mmetembelea hivi. Na kitu ya kwanza, mzee kwenye alikufa tulisikia kifo, lakini hatukujua yani kifo namna gani ama hatukujua nini mpaka siku ya leo ambapo wamemtoa kwenye mochari, ndiposa nikajua kuwa ni kitu ambacho watu walikuwa wanasema ni ukweli.
So ndugu yangu, unamaanisha kwamba uliposikia habari hizi kwamba huyu mzee amefariki hukuamini?
Kwamba mimi sikuamini, lakini venye wamemtoa leo mochari, ndiposa nikaamini kuwa ni mambo ni ukweli ambao watu walikuwa wanasema kuwa huyu mzee alifiwa kwa nyumba kutumia kifaa ambacho hatukuwa tumejua kinaanza namna gani na kinaanza namna gani.
Wewe kama mkazi wa hii kijiji, huyu mzee alikuwa mtu aina gani katika hii mtaa?
Huyu mzee alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mzee mbaya, alikuwa anaelewa issue za watu, lakini sasa hivi venye amekufa bado hatujui itakuwa namna gani, lakini kwa watu wote wacha tu mzee tumzike kwa salama.
Yes, ndugu yangu. Sasa wewe kama mkazi wa hiki kijiji, una lipi la kuambia familia hii?
Familia pole, majirani pole, na watu ambao mlikuwa mnapenda hawa wazee pia tumewaambia tu ni pole, na siku nyingine Mungu acha aweke roho yake pia ipema huko mbinguni.
Asante ndugu yangu.